Chair. Ni Jumanne nyingine tena tunapokutana katika The Black Chair hapa SNS. Mimi naitwa Frederick Bundala, SK Turuai Wizi Skywalker. Asante sana kwa company ambayo siku zote umeendelea kutupa. So kuna vitu vingi sana vimetokea hapa katikati, lakini kubwa zaidi ni tukio la utoaji wa tuzo za sinema zetu ambazo zimetolewa pale katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Washindi wakubwa wa tuzo hizo walikuwa ni Wema Sepetu pamoja na Gabo aka Salim Ahmed. Wema Sepetu ameshinda tuzo ya mwigizaji bora wa kike na vile vile People's Choice ama tuzo ya chaguo la watazamaji. So kuna drama zilitokea hapo hapa na pale. Kama unavyojua ni kwamba siku zote tuzo zinapokuwa zinafanyika lazima kuna vitu vichache ambazo zinatokea lazima, yani hauwezi kuescape hiyo. Lakini kwanza niwapongeze sana waandaaji wa tuzo hizi kwa jinsi ambavyo wametisha. Unajua industry ya Tanzania ilikuwa imepoa kiasi fulani. Kwa hiyo kuona kwamba tuzo hizi zimefanyika, tunaona kabisa kwamba industry ya burudani imechangamka kwa kiasi fulani. So ni kitu kizuri sana, big up sana kwa Azam TV na production ilikuwa nzuri sana. Watu wengine wanaweza kuwa wanafikiri ni kitu rahisi, lakini tumekiangalia na tuzo zilizofanyika huko nyuma, naamini kwamba Azam wamefanya kitu kikubwa sana na lazima tuwapongeze. Kwa hiyo ndani sasa ilikuwaje? Kwanza kuna kitu ambacho nimekipenda sana pale ndani, setting ya kamera zilivyokuwa. Walikuwa wameset kamera kadhaa ambazo zimewalenga baadhi ya mastaa waliokuwepo mle ndani, ambao walikuwa wanajua kabisa lazima hawa watasababisha kitu fulani ambacho ni controversial ama kita trend. Watu kama kina Wema Sepetu walikuwa wamewekewa kamera zao. Mtu kama Idris Sultan alikuwa na kamera yake vile vile ambayo imemlenga muda wote pamoja na Diamond Platnumz. Sasa kuna ule wakati ambapo waliitwa Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz kwenda kumtangaza mshindi wa miongoni mwa kipengele ambacho kilikuwa kinashindaniwa. Na walipoenda mle pale juu, kamera zikaenda kumchukua Wema Sepetu kupata reaction yake, facial expression ilikuwaje. Na ni rahisi sana kuona kwamba hicho kilikuwa ni kitu ambacho kilimsurprise Wema Sepetu, na vile vile kama kilimkera fulani hivi, na unaweza ukaona that evil look ambayo alitoa kwa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Na ungeona kabisa jinsi ambavyo vile vile Hamisa Mobetto alivyokuwa amechangamka, na of course kabla ya hapo alimsifia kwamba Diamond ndio mwanaume ambaye alikuwa amependeza zaidi usiku huo. Na walipofika pale Diamond Platnumz akatumia fursa vile vile kumpongeza Mama D, mama ama mzazi mwenzake, mama yake na Dylan, kwamba amependeza vile vile. So Diamond vile vile akatumia hiyo fursa of course kushukuru kwa hicho ambacho kimetokea pale, kuwapongeza Azam na vile vile kuweza kutangaza kwamba televisheni yake ya Wasafi TV inaanza kufanya kazi na itaonekana katika kingamuzi cha Azam. Kwa hiyo ule uwepo wa Diamond pamoja na Hamisa Mobetto pale juu ni kitu ambacho kimezifanya hizi tuzo ziweze kutrend sana, au sio? Mwanzoni wajua hizi ni tuzo ambazo sio hazina muda mrefu. Kwa hiyo kuweza kuona kwamba asubuhi yake tuzo zimetrend kwa kiasi hicho ni kitu ambacho napenda kuwapongeza sana, kumpongeza mtu ambaye alikuwa na idea hii ya kuwaweka Diamond Platnumz pamoja na Hamisa kwa ajili ya kutoa moja ya tuzo ambazo zilikuwa zinatolewa siku hiyo. Lakini vile vile mtu mwingine ambaye amefurahisha by the way ni Wema Sepetu yeye mwenyewe baada ya kuwa ametangazwa mshindi katika kipengele cha mwigizaji bora wa kike. Alipanda na timu nzima, alipanda na timu karibu ya mpira au na zaidi, mashabiki kibao akawa wamepanda pale. So nimekueleza kwamba kulikuwa kuna kamera ambazo zimewalenga mastaa kama vile Idris Sultan ambazo zilikuwa standby muda wote kuweza kupata ile facial expression zao. Sasa sidhani kama Idris Sultan alikuwa anajua hilo, na kama alikuwa anajua basi wamjua Idris Sultan ni mtu ambaye anapenda kujilipua. Kwa hiyo kipindi ambacho Wema Sepetu amepanda stejini alionekana kama ameweka kwanza alikuwa anashangaa, alikuwa na Benji yule Fernandez pale pembeni, yule ambaye alikuwa anafanya kazi kwa Bill Gates na akaacha Mtanzania, akawa anamueleza kwamba vipi mtu mmoja tu wanapanda watu wote kama hivyo, na lakini kuna sehemu kama Onekana kama ameweka dole la kati lile ama sijui nini, lakini kikweli hicho ni kitu ambacho kimetrend sana na wengi wakawa na tafsiri kwamba Idris Sultan hakupenda kile ambacho kimeendelea, au sio? Kwa hiyo kitu kingine ni kwamba watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba lazima Wema Sepetu atakuwa alimind kuwaona Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz wakiwa pale mbele. So walipotoka baada ya tuzo, vyombo vya habari vikawa vimemfuata vikamuuliza, kweli madam ulimind kuwaona Diamond pamoja na Hamisa akiwa pale? Yeye alisema, alijibu kwa ufupi sana akasema, wale yule ni mama mtoto wake, wale ni wazazi. Alijibu kwa ufupi sana, kwa hiyo akimaanisha kwamba hajamind. Lakini I'm telling you, baada ya kila tuzo lazima huwa kunakuwa na malalamiko ama kunakuwa kuna drama zingine baada ya tuzo mkishatoka pale ukumbini. Mtu ambaye imemwangukia ni Irene Uwoya. Irene aliposti ujumbe ambao umetafsiriwa tofauti na mashabiki. Aliposti picha ya Gabo ambaye amekuwa mshindi zaidi siku hiyo kwa kuwa ameshinda tuzo ya mwigizaji bora wa kiume, filamu yake ya Safari ya Gwalu vile vile imeshinda tuzo ya filamu bora, the biggest award of the day, sio of the night. Sasa akawa amempongeza akaandika, hapa hawajapepesa, umestahili. Mashabiki wakawa wamehisi kwamba unamaanisha nini kusema huyu hawajapepesa? Ina maana kwa Wema Sepetu wamepepesa. Kwa hiyo watu wakawa wametafsiri kwamba kama vile Irene Uwoya amemind Wema Sepetu kuwa mshindi katika tuzo hiyo, na akajitetea akasema, hayo ya kwenu sasa. Na sehemu nyingine pia akasema, mbona wabongo mnapenda kutafsiri mambo? Mimi nimesema kwa sababu aliyoshindanishwa nao amewazidi, kwa hiyo hakupepesa, kwa hiyo hawakupepesa. Sasa kosa langu ni lipi? Lakini ukipitia comments nyingi utaona kwamba mashabiki wamekasirika na wanahisi kwamba Irene Uwoya amemind kuona kwamba Wema Sepetu ameshinda. Hawa sio marafiki sana. Nimesha kufanya naye interview nikamuuliza, akasema yeah, we are not friends, lakini namkubali kazi yake. Yani Irene alisema kwamba Wema anamkubali, anapenda kile kisauti chake na nini, lakini hawajawahi kuwa marafiki. Drama nyingine, mwigizaji ambaye anakuja juu sana sasa hivi kimataifa kutoka hapa Tanzania, Rammy Galis amelalamika kwamba amefanyiwa figisu figisu. So ameposti screenshot ya mazungumzo ambayo amefanya na dada aitwaye Sarah Jackson. Nimeshindwa kujua kama huyu dada anafanya Steps ama yupo Azam ambao ndo waandaaji wa tuzo hiyo, lakini hiyo conversation kama unavyoiona hapo, ameiandikia kwamba breaking news, wapendwa mashabiki zangu, msichoke, fahamu kuwa filamu zangu niliambatanisha na barua ya Steps Entertainment zikiorodhesha filamu zangu zimeruhusiwa kuingia kwenye tuzo zao. Leo naambiwa niende ofisini nikaongee nao tena, eti Steps walitoa barua basi tu, lakini hazikuruhusiwa. Steps barua wanawezaje kutoa basi tu? Akaweka emoji ya kucheka. Tuzo nitaleta nyumbani, fitna siziwezi. Kwa hiyo Rammy Galis analalamika kwamba yeye amefanyiwa figisu figisu, filamu ambazo amekuwa ameziwasilisha pale kwa ajili ya kushindania tuzo zimeondolewa, na kwa hiyo hakuweza kushindana, na of course lazima angeshindana na Gabo ambaye sasa hivi ndio anaonekana kama mwigizaji ambaye ana kick sana kwa waigizaji wa kiume. Lakini Rammy Galis vile vile he's there, anafanya mambo mazuri, na sasa hivi yuko South Africa, ameshafanya movie Nigeria na mambo kama hayo, kwa hiyo anafanya vizuri. So sijui itakuwaje kwa Rammy Galis, lakini labda next time anaweza akashiriki tena. Tunahama sasa hivi tunakwenda katika story tofauti kabisa na tuzo za sinema zetu. Tunakwenda Ujerumani, tunakutana na TID. TID anasema he is in love. TID amekwenda Ujerumani ambapo sasa hivi inaonekana kwamba ana mpenzi mpya ambaye bila shaka naye vile vile ni anaishi kule Ujerumani. Amepost picha akiwa kitandani na mrembo huyo na akaandika, "Happy Easter guys. Only sky is the limit. Never let anyone put you down this holiday. From the bottom of my heart, I should make it clear to everyone else I'm in love." Au sio? Kwa hiyo TID amekiri kwamba he is in love. All the best TID na all the best katika mambo unayofanya kwa sababu jamaa ana shoot vile vile video kule, so naamini kwamba mambo yatakuwa mazuri sana. Tumalizie na wewe, nikupe nafasi ya kuweza kuchagua kati ya Wema Sepetu na Hamisa Mobetto. Ni nani ambaye alipendeza zaidi? Wema alikuwa amevaa gauni jeusi, halafu Hamisa Mobetto alikuwa amevaa gauni jeupe. Wewe kwa mtazamo wako, yupi ambaye alipendeza zaidi? Tutaanza na kumwangalia Wema Sepetu. Then tunamalizia na Hamisa Mobetto. Tupia sehemu ya comment hapo niambie nani ambaye ametokelezea zaidi. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, asante sana kwa kuwa nasi katika The Black Chair. Tukutane tena Ijumaa hapa hapa SNS. Kwaheri.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.